Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa Zuchu ameweza kuandika hapa ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini kwa sasa hivi kashaufuta, lakini sisi tayari tulikuwa tumeshauchukua. Official Zuchu ameweza kusikitishwa sana na kitendo cha watu wa tuzo kuweza kutoa wasanii ambao wataenda kuwania tuzo katika vipengele tofauti tofauti, lakini WCB Wasafi hawamo. Tumekwisha kuleta hiyo habari kwamba WCB Wasafi wote, wasanii wote wa Wasafi hawamo kwenye kuwania tuzo hizo ambazo wasanii baadhi tayari wameshatajwa majina yao kwenye vipengele tofauti tofauti. Sasa kiukweli watu wanauliza kwa nini, lakini si tukaweza tu kubashiri kwamba inawezekana hawajapeleka majina yao kwa sababu Fid Q ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki aliweza kusema juzi kati hapa bwana kwamba ili msanii uweze kutajwa kuwania tuzo basi lazima usubmit jina lako. Kwa hiyo manake kama unaona kwamba hizi tuzo hazikufai basi vizuri tu usipeleke jina lako. So nadhani WCB Wasafi huenda wakupeleka majina yao kutokana na kitu pia ambacho alikisema Diamond Platnumz kwamba bwana, watu ambao wapo katika mambo ya muziki, viongozi wanakuwa na ile sana kuangaliana usoni. Kwa huenda pia hiyo sababu ikampelekea yeye kutopeleka majina ya wasanii wake akiwemo na yeye mwenyewe. Zuchu bwana ameweza kusikitishwa sana na hicho kitendo cha majina ya wasanii ambao wapo kwenye tuzo tofauti tofauti kutoka, lakini wao hawamo. Ameonekana kushangazwa. So labda Zuchu yuko tofauti na mimi ambavyo nafikiria kwamba hawakupeleka majina, so huenda wamepeleka lakini majina yao hayajatajwa. Zuchu anasema hivi, yes, ni Tanzania pekee ndo tuna industry ya muziki iliyojaa mzaha na vichekesho ndani yake. Inatia aibu, maana hii mitandao tunaitumia kujichoresha kwa michezo ya kitotototo tunayoicheza. Anasema mimi ni washukuru tu wa Tanzania mlio wengi bila kushurutishwa. Anasema mnajua mbivu na mbichi, mnatupambania sana wasanii wetu, wasanii wenu. Anasema hicho ndo kitu pekee kinanipa nguvu, sababu nyie ndo mnatuweka hapa tulipo. But as for the industry yetu kwa ujumla inatia huruma sana na hasira. Imagine hata sehemu ya kufanyia show za maana hatuna. Haki zetu ndo hizo zinachezewa. Sandakalawe anasema tunafanywa daraja la watu wasiojali tunafanywa daraja la watu wasiojali tasnia kupata umaarufu tu wa kupitia vipato. Kwamba kupata umaarufu tu wa kupatia vipato. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Zuchu. Anasema kwamba kiukweli anashangazwa sana kuona muziki umejaa mzaha na vichekesho ndani yake. Inatia aibu sana mitandao tunaitumia kujichoresha kwa michezo, kwa sababu hizi tuzo ni za kidijitali, au sio? Kwa hiyo ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba tunatumia mitandao kujicholesha. Tunatumia mitandao kujicholesha. Anasema kwamba lakini yeye anachokijali zaidi ni anashukuru mashabiki kwa sababu wao ndo wanawafanya wawepo pale walipo na sio tuzo wala nini. Anasema imagine hata sehemu ya kufanyia show za maana hatuna. Haki zetu ndo hivyo tena zinachezwa chezewa sandakalawe. Tunafanywa daraja la watu wasiojali tasnia, kupata umaarufu tu wa kupatia vipato. Hapa anasema kwamba wasanii wote wa WCB wote wametemwa kwenye tuzo za Tanzania, na inasemekana ndo chanzo cha Zuchu kumaindi kuposti Insta story kulaumu viongozi wa Tanzania wana maslahi, wana masihara sana na tasnia yetu. Unaona, hapa mwingine akaja akasema hizo jamani ni comment za watu sasa. Yaani viongozi hawaelewi wasanii hasa wa WCB kama Diamond kuwa ndo wanatuwakilisha Tanzania na wanatufanya tutembee vifua mbele kimataifa. Ni aibu sana hii kuona kwamba tunashindwa kuwashirikisha hata kwenye vitu vya kitaifa.
Sasa kwamba sio shaka zile tuzo kapanga Steve Nyerere. Sasa kwamba tatizo hawapeleki kazi zao, hiyo ndo maana wanaachwa kutajwa kwenye vipengele tofauti tofauti. Kwa sababu kwamba hapa Tanzania sio mziki tu, hadi kwenye kandanda ni uozo mtupu. Sie ni wa mwisho duniani, lakini tunashindwa kujishauri wenyewe, tuwe na uzalendo. Mwingine sasa kwamba wacha dawa iwaingie, nyie si wa kimataifa, hamtaki tuzo za kitaifa, wacha tuwaone. Mwingine sasa kwamba tulie tu yeye, maana WCB ni wa kimataifa, pia utapewa tuzo na bosi wako, maana nyie hamtaki kushiriki. Kwa sasa kwamba sasa Tanzania kuna tuzo ama nini? WCB tutachukua BET. Hizi tuzo za kina Steve Nyerere hazina issue na wataishia kupiga show Mbagala za Kieni. Kwa sasa kwamba mtambuliki bwana, kwa hiyo nyamazeni. Kwa sasa kwamba aki akona anajikuta anajua mambo siku hizi, haka nako kanajikuta kanajua mambo siku hizi. Kazuchu. Ngia sasa kwamba kakake huko kwamba kakalale huko, wao si wanajifanya wajuaji kuliko serikali. Povu la nini sasa? Kwa sasa kwamba na bwana yake huko alipo wanamsubiri msemaji wao Baba Levo. Kwa sasa kwamba I'm in Tanzania now, in my motherland. Huyo anasema kwamba yuko Tanzania, lakini ukiangalia hapo jina lake aliloliandika, maana yake ni wale ambao wanatafuta mabuana. Kwa anasema yuko Tanzania kwa sasa katika nchi yake alipozaliwa kabisa. Kwa sasa wale ambao mlikuwa mnatafuta mchongo naye mumtafute. Okay. So jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wengine wanamkosoa Zuchu kwamba nyie kama mkupeleka majina mnatarajia nini? Hamwezi mkaandikwa bwana pasipo kupeleka majina yenu. So lazima upeleke jina ili uweze kutajwa kwenye kuania tuzo. Na sio tu kwamba wale wanaohusika na mambo ya tuzo wakuchague tu hata kama hujasubmit jina lako. Kwa hiyo huenda sasa WCB hawajapeleka majina yao, so ndio maana hawajaonekana kwenye vipengele tofauti tofauti vya tuzo. Unaona maoni gani bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu WCB sasa hivi bwana inaonekana kuwa nyuma sana, mirabaha hawakuwepo, tuzo hawapo. Na maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.